Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao baada ya kuweza kuangusha pointi mbili pale kwa Azam FC kwa kutoa sare. Klabu ya soka Young Africans bado wanaendelea kuweza kujikita katika kuhakikisha kwamba wanabakisha taji lao la ligi kuu ya soka Tanzania bara na makombe mengine ambayo waliyachukua msimu uliopita, japokuwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans yanazidi kutia mashaka kweli kweli na yanatia wasiwasi kunako katika kikosi hiko ambako inaelezwa kwamba kuna mambo ni mazito kweli kweli ambayo mimi nimekusogezea hapa, utakwenda kuyajua yote ambayo yanayoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans, huku mashabiki wakihoji kile kinachoendelea na namna ambavyo mambo yanavyozidi kwenda yanazidi kutia mashaka kabisa kuelekea kwenye msimu huu Young Africans kupewa nafasi ya ubingwa inazidi kupungua kulingana na yale ambayo yanazidi kutokea kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Ni yapi hayo? Ni mazito kwelikweli, na mimi nimekusogezea hapa, utakwenda kujua kila kitu ambacho kinachoendelea. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya hapa nazungumzia wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu tuweze kujuzana hili ambalo linaloendelea kwa sasa. E bana, klabu ya soka Young Africans dalili za kuangusha taji lao zinaanza kuonekana mapema kabisa, ambapo yale ambayo yanayoendelea kwenye kikosi chao, licha ya kwamba wananchi Young Africans hawavutiwi na kile kinachoendelea kwenye kikosi chao, hususan kwenye upande wa benchi la ufundi ambalo linaonekana kucheza mpira mgumu kweli kweli ambao unawafanya wananchi Young Africans kuwa katika hali ya huzuni, tofauti na vile ambavyo umewazoea wananchi hawafurahishwi na kile kinachoendelea. Sawa, kuna muda timu inashinda lakini hawafurahishwi na soka ambalo linapigwa. Unafahamu ya kwamba wananchi wamezoea kwamba hata kama wanashinda basi na mpira wanacheza, lakini kwa timu ambavyo inavyokwenda, mwalimu anaonekana mbinu zake nyingi ni za kujilinda zaidi hapa, hata pale ambapo anaonekana ni pakuweza kutumia nafasi anaonekana kujikinga zaidi, yani kwenye kupata mabao, jambo ambalo linawafanya wananchi Young Africans kuona kabisa huu msimu huenda wakatoka patupu. Lakini sasa taarifa mbaya ambayo imetokea ni taarifa ya yale ambayo yanayoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, ambapo taarifa ya watu ambao huenda wakawa nje ya kikosi cha wananchi Young Africans ni wachezaji ambao wanazidi kuongezeka, yani watu wenye majeraha wanazidi kuongezeka. Baada ya hapa nazungumzia issue ya hapa nazungumzia si mwingine bali ni Clement Mzize ambaye ndo amechukua muda mrefu toka alipoweza kwenda injury akarudi tena akaenda injury. Kwa hiyo kumekuwepo na sintofahamu na baadaye tukaja tukatangaziwa ya kwamba Dickson Job naye atakuwa nje ya uwanja huenda mpaka mwisho wa msimu huu akakosekana kwenye kikosi cha wananchi Young Africans akiuguza jeraha lake la goti baada ya kuweza kufanyiwa upasuaji pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia ni wawili tayari hao ambao wana majeraha ambayo yatachukua muda mrefu. Lakini sasa kuna orodha mpya ya ambao wana majeraha. Hapa ndo pazito ambapo Young Africans wameweka taarifa yao wakisema kwamba Edmund John, mchezaji huyu amepata jeraha la bega na atakuwa nje ya uwanja kwa takribani wiki zipatazo 2 akiuguza jeraha lake. Lakini pia kuna Chadrack Boka, huyu ni beki wa kushoto ambaye amekuwa na kiwango kizuri. Yeye amepata jeraha la enka, atakaa nje kwa takribani wiki 2 akiweza kuuguza jeraha lake la enka ambalo aliweza kulipata. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Laurindo Depu, miongoni mwa watu ambao inaelezwa kwamba na wao watakuwa nje ya uwanja kwa takriban wiki zipatazo 2, atakuwa akiweza kuuguza jeraha lake la nyama za paja. Laurindo Depu, unafahamu ya kwamba amekuwa na mwendelezo mzuri, lakini sasa ndo haya majeraha yanakuja kumfanya kuweza kukaa nje. Lakini pazito zaidi ni kwa beki Ibrahim Abdullah almaarufu Baka, ambapo yeye atakuwa nje kwa takriban wiki 2 akiweza kuuguza jeraha lake ambalo aliweza kulipata, ambao ni jeraha la nyonga. Hivyo basi atakuwa sio sehemu ya kikosi cha Young Africans kwa hizo wiki 2 ambazo zinazofuata, ambapo kila mmoja anasubiri kuweza kuona ni yapi ambayo yatajiri katika haya majeraha ambayo wananchi Young Africans wanakumbana nayo kwa sasa na kile ambacho kilichopo, ambapo kocha Pedro yeye anasema ya kwamba anapigiwa sana kelele, na hapa anazungumzia mashabiki wa klabu ya soka Young Africans juu ya kile kilichopo, ambapo kila mmoja anataka kuweza kuona mwananchi ama washabiki wa Yanga kuona uongozi wa Young Africans unafanya kile ambacho kilichopo, ambacho kocha wa Yanga inaelezwa kwamba huenda akafukuzwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kulingana na namna ambavyo yeye anaonekana kutumia sana mipira ya kupaki basi, jambo ambalo linawafanya wananchi kuwanyima ushindi, japokuwa wanaweza kaondoka na sare na nini, lakini wananchi wanataka ushindi upatikane kwenye kikosi chao. Anaandika mchambuzi wa soka Hans Lafa, inasema kwamba naweza kuwa mtu wa mwisho kuamini Pedro ni kocha mbovu, maana daraja lake nalijua. Huyu ni kocha haswa ambaye ameonyesha kwenye top level akiwa na Angola. Ukweli mchungu ni kwamba Yanga bado inabebwa na wachezaji wengi wa misimu minne mitatu iliyopita ambao wengi wao wamechoka, maana wametumika mno. Ukimwangalia Max au Muda unahisi wanahitaji muda wa kupumzika ili warudishe ile nguvu, maana wametumika sana. Ila najiuliza, wakipumzika hawa nani ataingia kufanya cha ziada? Buba, Mengo au Kouma? Ili kocha awe bora anahitaji wachezaji bora na timamu wakati wote. Je, Pedro kwa sasa ana hiyo luxury? Simple, Yanga wapambane msimu huu wachukue kombe, kisha dirisha kubwa warudi sokoni wakiwa serious na makini zaidi ili kukipa nguvu mpya hiki kikosi chao, kwa sababu kwa sasa ubora umepungua. Bana, weka maoni yako hapo chini, niandikie wewe umeonaje kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Usisahau kusubscribe na kubonyeza.